Majimajiselebuka, siku ya tatu ya tamasha, lakini ileo tofauti na ambavyo tumekuwa tukizoea sana kwamba ni michezo na burudani, lakini ileo nje ya michezo na burudani ndiko nje ya ukumbi wa halmashauri ya manispaa mji wa Songea, na hapa ni mdahalo unaoendelea ndani unaohusisha wafanyabiashara wa mkoa huu, lakini pia kuna wawekezaji, viongozi mbalimbali kuweza kupata fursa ya kupeana elimu na kubadilishana mawazo. Kuna watu ambao wako nje kabisa ama wanatoka nje ya bara la Afrika. Tunazungumza baadhi ya viongozi ambao wametoka katika nchi ya Poland, lakini vile vile kuna wawekezaji wakubwa ama kampuni ambazo zinajihusisha na masuala ya kutoa elimu katika kilimo. Ikumbukwe kwamba mkoa wa Ruvuma ni moja kati ya mikoa ambayo inaongoza kuwa na fursa nyingi za kilimo. Mazao mengi yanalimwa katika mkoa huu. Unaweza kukumbuka kwamba kuna kahawa, kuna chai, kuna alizeti inalimwa hapa, lakini korosho, bila kusahau mahindi. Hii ni moja kati ya sehemu ambayo nchi ya Tanzania inategemea vitu vikubwa kutoka hapa. Lakini ukiacha hivyo, elimu kubwa ambayo wadau wa kilimo watakuwa wanaipata, wafanyabiashara na wawekezaji mbalimbali wanaenda kukutana hapa ndani.
Ndugu zangu, leo nina furaha sana. Nina furaha kwa sababu moja kati ya ndoto yangu imetimia. Kama alivyosema Profesa Julian, mimi na yeye tulikutana mwaka 93 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikamshawishi kuja Songea mwaka 94. Tulikuja wakati ule kule Mji Mwema nyumbani kulikuwa hata zile njia hazijachongwa. Kwa hiyo ilikuwa ukifika pale stendi unatembea kwa mguu, tunakatiza msikiti wa mkoa ule, tunavuka matarale tunaenda. Kulikuwa hakuna maji, hakuna umeme, lakini alikuja. Baadaye tukasema urafiki wa mimi na yeye usiishie kuwa wa mimi na yeye, tuhusishe jamii zinazotuzunguka. Kwa hiyo mwaka 2004 ndipo tuliposajili asasi isiyo ya kiserikali inajulikana kwa jina la SOMI. Lengo ni kuunganisha watu wa Songea na watu wa Mississippi katika mambo mbalimbali. Asasi hii inafanya mambo mengi na itaendelea kufanya mambo mengi. Wakati tunaanzisha hivyo, nilikuwa sifikirii kama siku moja nitakuja kuwa mbunge, ila nilianzisha kwa mapenzi yangu na watu wa Songea. Kuanzia mwaka 2015 kumekuwa na tamasha la Majimaji Selebuka. Huu ni mwaka wa 4. Lengo la tamasha hili kwa ujumla ni kufungua fursa zilizoko mkoani Ruvuma. Sasa mkoa wa Ruvuma ni maarufu sana kwa kilimo. Kilimo ndio kila kitu kwetu sisi. Sasa tukasema pamoja na mambo mengine yote, tunawagusaje wakulima na wafanyabiashara? Sababu wafanyabiashara huku wengi ni wafanyabiashara wa kilimo. Namuona ndugu yangu Milamba pale, ni wafanyabiashara ambao wamewekeza kwenye kilimo hapa. Tukasema tuanzishe hadhara hii tuweze kuongea mambo ya kilimo na biashara.
Kwa jina naitwa Naftal Sayoloi, nimemwakilisha, naongea kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa ya Songea. Ninachoweza kusema ni kwamba hatua hii tuliyoifikia ni hatua nzuri, ni mwanzo ambao kwa sisi wakulima na wafugaji wa Ruvuma itatuwezesha kutoka hatua moja kwenda nyingine. Katika utendaji wetu wa kila siku, inapoanzishwa shughuli lazima kunakuwa na hitaji. Hitaji linafanya kazi yoyote kuanza. Hivyo basi, Hitaji la kuwa na taaluma hii, hitaji la kuwa na miradi hii lipo. Kwa nini tunasema lipo? Lipo kwa sababu sasa hivi tuna kilimo kikubwa cha mahindi, tuna kilimo kikubwa cha alizeti na mazao mengine. Kilimo hiki kinahitaji kifanyiwe kazi, mazao haya yanahitaji kufanyiwe kazi. Hivyo hitaji hili linatuwezesha kuona kwamba tufanye nini. Hatua iliyopo mbele yetu ni kumpongeza mbunge kwa kuwezesha timu hii kuweza kufika hapa, kwani tuna matazamio ya kufika mbali zaidi. Hivyo kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa ya Songea tunasema asante mbunge wetu na timu mliokuja kutuwezesha, naamini tutafanikisha katika zoezi hili. Ruvuma oye! Manispaa ya Songea oye! Wakulima oye!
Mimi jina langu ni Tito Mbilinyi, ndo mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Ruvuma. Niseme kwamba mkoa wetu wa Ruvuma ni mkoa ambao wa kilimo. Hata unavyoona sisi wafanyabiashara wa mkoa wa Ruvuma tunategemea kilimo, pamoja na wafanyakazi wote wa mkoa wa Ruvuma wanategemea kilimo. Pamoja na kilimo tuna fursa nyingi katika mkoa wa Ruvuma za uwekezaji. Kwa mfano madini, uvuvi, misitu pamoja na utalii. Lakini changamoto kubwa katika mkoa wa Ruvuma sana sana ni masoko pamoja na uhifadhi wa mazao yao, jinsi ya kuhifadhi. Mengi mazao yao yanaharibika. Leo tunapata nafasi kubwa ya kuweza kupata teknolojia ya kisasa juu ya kuhifadhi mazao yetu, kwa sababu mazao mengi yanaharibika.
Naitwa David Munanka, ni mkurugenzi wa kampuni ya Ferrum tawi la Tanzania. Nitaanza historia undugu wetu Tanzania na Poland. Kwa wale mnaofuatia historia, Poland ilikuwa nchi ya kijamaa huko nyuma kama sisi. Kwa hiyo ni marafiki wa siku nyingi tangu enzi ya Mwalimu Nyerere, na historia hiyo imeendelea kuenziwa na viongozi wetu wa nchi mbili, na hatimaye Poland ikaitazama Tanzania kwa jicho la tatu, kwa sababu wao wameendelea kuliko sisi, maana tulikuwa karibu sawa zamani, lakini sasa wao wako juu zaidi, kilimo kwa kilimo. Na sitapenda kuambia kwamba Poland ni nchi inayozalisha kilimo kuliko nchi yoyote ya Ulaya. Wanalisha Ulaya yote mazao ya chakula pamoja na matunda. Kwa hiyo wakaleta mkopo kwa serikali yetu kujenga vihenge, na kama walivyoeleza wenzangu, tuna teknolojia kisasa kabisa ya kujenga vihenge hivyo, ambavyo kihenge kikubwa kinajengwa Songea hapa, ambacho kitahifadhi tani 46,000. Sehemu nyingine mlizosikia ni tani 20,000, 20, 25, lakini ya Songea ni kwa sababu Songea ni wakulima wakubwa wa mahindi Tanzania. Baada ya kusaini mkataba na NFRA, wakala wa hifadhi ya chakula, kujenga vihenge Tanzania, kampuni ya Ferrum ambayo ndio wajenzi wa maarufu kule Ulaya, niliongea na mwenzangu Janusz Msialsik, tumejenga base kubwa, tumejenga makao makuu ya Afrika kwa hapa Tanzania, kujenga magara ya Afrika. Kwa hiyo nchi zingine waje wajifunze, waone magara tuliyojenga Tanzania, ndio tuende kuwajengea. Kwa hiyo tuna makao yetu makuu Dar es Salaam, Tumenunua vifaa vya kutosha kujenga maghala na vile vile tunajipanga kuandaa kujenga vihenge vidogo vya kati ambavyo vitatusaidia sisi wakulima wadogo vile vile. Kwamba ni teknolojia ya kisasa kabisa ambayo unahifadhi nafaka inakaa ndani ya ghala kwa muda wa miaka 3 bila kuharibika. Hautumii viuadudu, wadudu, hakuna panya kuingia wala bungua kwa muda wa miaka 3 na hakuna dawa. Kwa hiyo tutaokoa vile vile afya zetu kwa uhifadhi ambao tulikuwa nao wa kizamani wa kupuliza dawa kwenye mahindi, na wananchi wetu tutakuwa na afya nzuri.
Kwa jina naitwa Emmanuel Msabila, jina maarufu Msabila wa Msabila, mume wa mtu. Ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Ruvuma. Awali ya yote nipende kumshukuru sana mbunge Mheshimiwa Ndumbaro kwa zoezi zima la Majimaji Selebuka, lakini pia kutuletea kaimu balozi. Kwenye swala zima mimi niende kwenye point moja kwa moja. Mkoa wa Ruvuma tuna changamoto kubwa, hasa kwenye upande wa kilimo, na zao kubwa ambalo tunalitegemea kwa mkoa wa Ruvuma ni zao la mahindi kwa mujibu wa jiografia. Sasa wawekezaji ambao mmekuja na kaimu balozi wa Poland, ni namna gani mtatusaidia kupata masoko hasa ya mahindi? Nikimnukuu mheshimiwa aliyekuwa anazungumzia namna ya ujengaji wa maghala, amesema Songea tunalima mahindi mazuri wakati mwingine kuliko hata hizo nchi za Ulaya, na akasema tuna fursa kubwa ya kuwaleta hao wawekezaji waje kwa maana ya kuwekeza kwenye kilimo. Sasa labda mimi niombe kabla wawekezaji wa kuwekeza kwenye kilimo hawajafika, tuweze kupata msaada wa kuelekezwa wapi wataenda kuyauza hayo mahindi, kwa sababu shida kubwa tulionayo ni masoko na mazao mengine. Kwenye swala zima la Mheshimiwa mbunge kutuletea wageni hawa, tunamuomba fursa hiyo hiyo atuletee waziri wa kilimo kama alivyoweza kuwaleta wageni wetu hawa ili tuweze kuzungumza nao. Tunamuomba sana kwa sababu changamoto tulizonazo kwenye upande wa wakulima kubwa ni masoko, na kama watu hawana masoko basi uzalishaji lazima utazidi kushuka, kwa sababu hakuna anayeweza kusurvive kwenye hasara, hakuna anayeweza kuishi kwenye hasara. Kwa hiyo mimi niombe na niendelee kuomba kwamba hata kama tutazungumza mambo mengi, tushukuru kwa uwekezaji. Ghala wamesema lina uwezo wa kutunza tani 46,000, lakini wakulima wa mkoa wa Ruvuma tunalima tani 300 na zaidi, na tunahitaji kuendelea kulima zaidi na zaidi kwa sababu maeneo tunayo. Kwa hiyo mimi niwaombe wawekezaji wa hao mtuangalie pia kwenye fursa ya mbolea, ili mbolea iweze kushuka, tulime kwa wingi na ikiwezekana tulishe hata dunia. Mkoa wa Ruvuma tunaweza tukisaidiwa.
Naitwa Modestus David Mwakasanga, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu wa JUCO mwaka wa pili. Swali langu ni changamoto hasa kwa wakulima wa mkoa wa Ruvuma. Kwa kiasi kikubwa wanatumia mikono, yani hawana zana nyingine zaidi kama maeneo mengine kama pilau au matrekta. Asilimia kubwa ya wakulima wanatumia mikono. Je, mbali na kusema kwamba mtawaanzishia hayo maghala ambao watakuwa inabidi wao wanahifadhi hizo wanahifadhi mahindi yao, mtawasaidiaje namna ya kuweza kuwasaidia namna ya upatikanaji wa zana za kutumia katika uzalishaji wa hayo mahindi yao ili waweze kuzalisha kwa kiasi kikubwa mbali na kutumia mikono yao? Kama tunavyojua kwamba kama atakuwa anatumia mikono itakuwa ni vigumu sana wao kuweza kuzalisha tani nyingi au kuweza kulima hekta nyingi kwa kutumia mikono.
Naitwa Rosemary John Aule, alimaarufu wengi wamezoea kuita Rose Minjingu.
Waheshimiwa, mimi nina maswali mchanganyiko mawili au matatu. Mimi nipo kwa upande wa pembejeo mkoa mkoa. Wewe ni mkoa mkoa wetu wa Ruvuma, nafikiri mkoa wako unajua jinsi gani ulivyopanuka kwa kilimo. Swali kwa upande wa pembejeo, nimeona msimu uliopita changamoto ya pembejeo ilikuwa ni kubwa, japo ilifika mahali mkoa pamoja na wizara iliweza kukidhi mahitaji ya mbolea, lakini muda haukuwa rafiki kwa mkulima. Pili, mkulima huyo huyo ambaye amenunua pembejeo, ikiwemo mimi mwenyewe pengine ni muuzaji wa hizo pembejeo, amenunua mfuko wa pembejeo kwa 55,000 au 52,800. Ameenda shambani, amezalisha, amevuna gunia pengine gunia 40 za mahindi. Anataka apeleke sokoni auze, shule zinapofungua apate ada za kulipia watoto shule. Anatafuta soko la mahindi, anasubiri soko la serikali mpaka mwezi wa 8, pengine litakuwa na bei nzuri. Masoko ya pale Sodeko nafikiri mkoa mkoa unayajua, akipeleka kuuza pale anauza gunia moja kwa 26,000. Wakati huo ni nusu ya ule mfuko wa mbolea aliyonunua. Huyo mkulima tunamsaidia nini kwenye kilimo? Tukifika kwenye upande wa ununuzi wa serikali NFRA, gunia zinazogawiwa kwa mkulima, anaambiwa mkulima wajipange kwenye vikundi, wagawiwe gunia kumi kumi waweze kuzalisha au waweze kupeleka sokoni. Zile gunia 10 atapeleka NFRA, zile gunia 30 au wengine atabakisha ya ziada ya chakula, zile gunia 20 atazipeleka wapi? Mimi nafikiri niombe tutengeneze mazingira ya kumweka mkulima wetu alime kwa tija ili aweze kupanua kipato cha familia na aweze kusomesha mtoto. Asanteni kwa hiyo.
Ninaitwa Catherine Ngowi, ni mkufunzi katika chuo cha St. Thomas. Ninafundisha masomo ya ujasiriamali. Sina swali ila natoa ushauri. Ili kwanza nishukuru kwa sababu ya ujio wa wageni wetu ambao wana mpango wa kuwekeza katika sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo ni uti wa mgongo wa Mtanzania, sivyo jamani? Lakini haiwezi kubadilika kama tusipo impact knowledge ya ujasiriamali kwa Mtanzania. Knowledge ya ujasiriamali kwa Mtanzania inaweza kufanya kazi vizuri zaidi kama utajifunza kuanzia ukiwa mtoto mdogo. Tuwafundishe watoto wetu kuanzia chekechea mpaka wanapofika chuo kikuu. Tunaelewana? Kwa hivyo basi, katika vyuo vya Watanzania ingependeza sana kama somo la ujasiriamali likifundishwa litaweza kuleta mabadiliko kwa Mtanzania yeyote. Litaleta mabadiliko katika kilimo, litaleta mabadiliko katika viwanda, litaleta mabadiliko katika information technology. Tuko pamoja? Na Mtanzania yote akijifunza masomo ya ujasiriamali ataweza kuziona zile fursa kwa haraka.
Ndugu zangu wakulima na wafanyabiashara, jambo naendelea kusisitiza kwenu ni tubadilike. Tusifanye biashara kwa mazoea, tusilime kilimo chetu kwa mazoea. Tumejipanga mwaka huu kuondoa changamoto zote ambazo zilitokeza mwaka jana zinazohusiana uletaji wa mbolea na pembejeo hapa Ruvuma. Kwa hiyo nawaahidi changamoto zilizojitokeza mwaka jana, mwaka huu hazitojirudia. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu wakulima, tunapokuwa hapa tujielekeze sana kwenye maswali kwa wenzetu hawa yanayohusiana na teknolojia ya uhifadhi wa mahindi, ndio ambao wenzetu wa Poland wako tayari kutusaidia uhifadhi wa mahindi. Nimalizie kwa kuwaomba mjiepushe na matapeli.
Wasiowatakia mema wakulima na wafanya biashara. Mtu asikwambie lipa hiki ndio utafanikiwa kupata kibali, hapana. Au lipa hiki ndio utaruhusiwa kufanya jambo hili. Serikali yetu ina utaratibu wake. Una jambo unataka kufanya, wewe mkulima, wewe mfanyabiashara, hulielewi, nenda kwa mamlaka husika kupata ufafanuzi. Kwa sababu lengo la serikali ni kumkomboa mkulima na sio kumuumiza mkulima. Na inshallah tutafanikiwa, msikate tamaa na asitokee mtu kuwakatisha tamaa. Tutafikia malengo. Cha msingi mzingatie maelekezo mnayopewa na wataalamu ambao wamebobea kwenye sekta hii ya kilimo, kwa sababu mkoa wetu tayari tumekwisha utangaza ni mkoa wa kilimo. Kwa hiyo tunataka kilimo kweli kimsaidie na kumkomboa mkulima.
Niwashukuruni sana sana kwa kushiriki kwenu, kwa utulivu wenu na kwa maswali mazuri sana ambayo mmeyauliza. Lakini pia tumshukuru mkuu wa mkoa kwa majibu yake mazuri. Ningependa tu kusisitiza kwamba sisi Songea tunalima sana mahindi. Mahindi yanahitajika sana duniani, nje ya Tanzania. Wiki iliyopita nilikuwa na mwenyekiti wangu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Songea mjini, ambaye mimi ni bosi wangu, na tulipewa oda ya mahindi, mwenyekiti anajua, tani 50,000. Changamoto kubwa ni viwango. Hatupati soko kwa sababu ya viwango, jinsi tunavyolima, tunavyovuna, lakini tatizo kubwa ni kuhifadhi. Tunahifadhi, yanaliwa na wadudu, unyevu unyevu unakuwa mkubwa. Ukipeleka soko la nje anakuambia hii hatukubali sisi. Na ndio maana baada ya kugundua hilo, mimi kama mbunge wenu nikawaomba balozi wa Poland na kampuni ya Frame waje watuonyeshe jinsi ya kuhifadhi mahindi. Tunaweza tukajiunga kama wafanyabiashara, tukawa wawili watatu, tukapata kahifadhi kamoja kadogo, au kupitia vyama vya ushirika, na wale tutakayebahatika kwenda huko watajifunza zaidi. Kwa hiyo lengo ni kuweka viwango vya juu vya haya mahindi ili soko liwe nje nje, na tukifanya hivyo tumeondoa tatizo.